Miundombinu kama barabara mzuri, nimepita jana barabara Benjamin Mkapa mzuri, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara za hapa mjini chafu, haziko smart sana. Yaani bado nimeziona kule mjini magharibi kule Unguja, nyingine safi, unaona barabara yote, lakini huku bwana manispaa kazi yenu nini? Manispaa pamoja na usafi, imarisheni usafi. Hapa lazima pawe smart. Hiyo ni mji wa kitalii huu bwana. Mjini Magharibi ni eneo la kitalii. Lazima kila anapopita pavutie. Asiyekuwa na enjoy uchafu, asema ndio nikuja kutalii, yani kwa kuenjoy uchafu. Yaani tusitengeneze difference ya hapa na kwake, ya kwamba huku kuchafu zaidi kuliko kule. Nataka aje aone vitu vingine ambavyo yeye hana, lakini sio uchafu ambao yeye hana anaukuta pia Zanzibar. Jiji bado si safi sana. Kwenye barabara jana nitoka hapo kwenye magorofa nikakatiza na kuwa naenda huko kabla sijamaliza mkoa mzee, huku kote huku hakupendezi sana.
Tunapokea fanya kazi.
System ya barabara ikoje huku? Barabara zote ni za halmashauri au kuna chombo kingine kama vile kule kwetu TANROADS? Stahiki Meya. Za manispaa zote hizi. Zote hizi zina mashimo kweli. Yaani zina mashimo. Sio manispaa. Kwa hata shimo likitokea feeder roads zenu hizo ndo hazipitiki kabisa. Hizo feeder roads ndo hazipitiki kabisa. Mashimo mengi. Manispaa miongoni mwa jambo kubwa ambalo nyie mnatakiwa mjikite kufanya mji uwe smart. Yaani fanya yote hayo lakini mji lazima uwe smart. Garden zenu ziwe smart. Kando kando ya barabara pamoja na chombo hicho wakemeeni hao wafanye mji wenu uwe smart. Mkiwaacha wao wafanye wanayotaka, mnasema barabara za kwao, lakini wanafanya mambo wanayotaka, watawaharibia mji wenu. Na sisi tukija hapa, mstahiki meya unakuja huko smart, tutakwambia mji wako mchafu. Anayeambiwa ni nani? Mstahiki meya na halmashauri yako. Kwa lazima muwe mnakutana mara kwa mara kuwaelezana ambavyo hamridhiki na matunzo ya barabara kwenye majiji yenu.